Nyota ya mwanamuziki Davido anazidi kushine kila kukicha. Tunafahamu amekuwa akifanya kolabo kubwa sana duniani kwa maana ya kuwashirikisha wasanii wengine wakubwa ambao wanafanya vizuri duniani, lakini hii inaweza kusema ni kubwa kuliko, au sio?
Yeah. Hii kubwa kuliko, kubwa zaidi.
Yes, sasa by the way, leo mapema kabisa siku ya Ijumaa, Chris Brown ameweza kuposti cover ya wimbo ambao unakuja kati yake yeye na Davido. Alafu Chris Brown ameposti hii cover, wimbo utaitwa Blow My Mind, ni Davido na Chris Brown, alafu akaandika coming soon. Davido naye akaichukua hii ipo hii cover akaenda kuiposti kwenye Insta story yake. Unajua zile imeandikwa hivyo hivyo coming soon. So man, sio kitu kidogo, unaweza kaelewa eh?
Yeah, unajua ni malengo ama ni furaha kwa kila Mwafrika kuona mziki wa hapa nyumbani unavuka boda na kwenda mbali.
Yeah.
Kwa Davido kufanya ngoma na Chris Brown mzee si kitu kidogo na si kazi rahisi.
True that.
Yaani kwamba unaanzaje kwanza, unawezaje?
Yep.
So lazima kuwe na effort, uwe na bidii ya ziada.
Yeah.
Kwa hiyo kwake Davido kwa kweli naona ni kitu kikubwa sana, yani sana sana. Ni malengo ya kila msanii kufanya kazi na wasanii wa Marekani, lakini tunaona wanapambana, wengine wanashindwa, ila kwake yeye tunaona kabisa ni mfano wa kuigwa na wasanii wa hapa nyumbani wengine kuiga hilo swala.
True.
Yaani kiukweli mimi natamani kuona hiyo collab itakuwaje.
Kabisa. Alafu imagine baada ya Chris Brown kupost hivi, mastaa wengi sana wamekuja kucomment hapa. Umeona? Kwanza Davido mwenyewe ka comment, kaandika freaking hit. Mr. Eazi kutoka Nigeria, Vanessa Mdee, King Combs, huyu ni mtoto wa P Diddy.
PDD, yeah, say, naelewa.
Unaelewa, nikimtaja Diddy ni miongoni mwa marapa matajiri zaidi duniani.
Madoni yote yenye hela.
Yes, mtoto wake amekuja kucomment hapa, design kama anaisubiri kwa hamu hii collab, unaelewa?
Yes.
Kuna Ebuka, huyu ni mtangazaji mkubwa kabisa kutoka Nigeria, lakini nimeona Shetta vile vile kutoka Tanzania. Kuna Nick Mutuma, huyu ni mwigizaji mkubwa, nadhani mzee wa maigizo unamfahamu Nick Mutuma, au sio?
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini kuna Vedo the singer, unaweza kaona akasema oh, ameweka comment naye hapo, unaelewa zile. So unaweza kaona jinsi gani pengine watu wameipokea hii, ni issue ambayo kubwa ya kushtua, na pengine kiafrika Afrika ni issue kubwa. Angalia kwenye comments nyingi ni mastaa watupu ambao Victoria Kimani, yani it's like Africa nayo imekuwa proud kwa Davido kufanya hichi kitu.
Mastaa wakubwa, yeah. Yeah.
Nimependa kuona by the way comments za Watanzania hapa kama Vimani na Shetta nilivyomsema.
Na Shetta, yeah.
Nimeona Mkude Simba vile vile amecomment, unaona kwenye page ya Chris Brown hii.
Yeah. Okay.
Yeah.
Safi. Lakini mimi ambacho nakiomba kitokee, ukiacha tu kufanya labda audio, lakini pia video napenda kumuona Chris Brown akiwa na Davido pamoja. Maana kama unakumbuka Wizkid anafanya ngoma na wasanii lakini hawatokei katika video.
Hii lazima atokee mpaka mwenyewe kaposti. Yeah.
So inakuwa sio nzuri wala inakuwa haileti maana fulani hivi na haikuzi.
Hii kubwa kabisa. Unajua Davido sasa hivi amekuwa mkubwa sana.
Yeah.
Ukiangalia kuna baadhi ya wasanii nilikuwa naongea kwenye kuna siku tumefanya story hapa nikasema kuna baadhi ya wasanii wa Marekani ambao wanafanya vizuri, wanaona fahari kupiga picha na Davido.
Yeah.
Unaelewa? Yaani wanasikia, wanaona fahari. Yaani mtu apige tu picha na Davido akaposti anasikia. Kwa sababu gani? Davido ameonyesha pengine nguvu yake Afrika ikoje.
Yeah, ni kweli.
Na ndio maana hawa wamekuwa wajanja.
Wana appreciate, yeah.
Kwa mfano wasanii wengi kutoka Marekani. Unajua sasa hivi Afrika kidogo imeamka. Sio kama zamani.
Imeamka na kuna, yeah, ina watu.
Sasa hivi Waafrika wengi hawasikilizi ngoma za nje ya Afrika.
Yeah.
Wamekuwa wakijaribu sana kuwakuza na kuwa support wasanii wao. So unaona kama hii kwa bara la Marekani, kwa sababu bara la Marekani ndo wasanii wengi wakubwa wanatokea huko, imekuwa ni kama pigo kwao.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani? Inawazibia mipaka ya muziki yao pengine kupenya kwa nguvu zaidi, tofauti na zamani.
Yeah, ni kweli.
Unajua zamani ilikuwa rahisi kwa sababu watu walikuwa wanashobokea sana nyimbo za Marekani na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, easy kabisa. Yeah.
Ila siku hizi unaona kabisa hata hapa Tanzania mfano mzuri, watu wanasikiliza sana nyimbo za kwetu, muziki wa kwetu una nguvu.
Yeah. Mziki wa hapa una nguvu sana.
Na ndio hivyo Afrika sasa hivi nchi nyingi zinasupport muziki ya kwetu, unaelewa?
Yeah, ni kweli.
Sasa hii wa Marekani wamegundua tunafanyaje? Cha kufanya ni kuhakikisha tunashirikiana na hawa hawa wasanii ambao wana nguvu Afrika ili tuweze kupenya na ama tuweze kuendelea kusikika huko Afrika, unaelewa? Kwa sababu sasa hivi ukimtaja Davido ni msanii ambaye ana nguvu sana Afrika.
Yeah. Hiyo haipingiki.
Ameikamata vilivyo, yani yeah, unaelewa?
Yeah, nambari moja kwa sasa. Yeah, nambari moja. Au nakosea nikisema namba moja?
Inaweza kuwa ni sawa, unajua ingawa kuna Wizkid na wengine, lakini kwa anachokifanya Davido yupo juu sana sasa hivi, umeona?
Yeah, kweli. Tunaona movement ambazo anazifanya ni kubwa zaidi, yeah.
So unaona kabisa hata Chris Brown, na ndio maana unajua msanii kama Chris kuweza kuiposti cover ya wimbo amefanya na Mwafrika kwenye page yake ya Instagram, page yake official page, sio kitu kirahisi, umeelewa?
Du. Yaani kwamba ni heshima. Hey, ni heshima kubwa sana, yeah.
Sio kitu kirahisi. So unaweza kaona, afu Davido mwenyewe ameonyesha kama ni mtu fulani ambaye hajaishobokea sana hii collab, kaenda kuposti kwenye Insta story.
Alafu bani kwamba unaimba na Chris Brown ambaye muda huu bado yupo hot.
Yeah. Ametoa album Indigo, yeah.
Yaani yuko ana album yuko vizuri. Yaani ni kitu kigumu sana kuimba na msanii ambaye katika muda huu yupo katika peak. Kwa sababu labda maybe wasanii wa zamani ambao wasikiki, ukiimba nao sio issue kubwa sana.
Yeah.
Lakini kuimba na msanii ambaye kwa muda huu yupo katika chat anasumbua, mzee,
Yeah.
True that.
Mimi nadhani kuna haja kwa wasanii wengine kufanya kazi kwa bidii.
Of course tunajisikia wivu kama Watanzania kuona pengine why wa Nigeria wanatupiga bao, lakini mwisho wa siku inabidi tujivunie na kuwa support wa Afrika wenzetu kwa sababu hakuna namna, unajua zile.
Yeah. Yeah, kweli. Kweli.
Lakini na sisi tunaamini kutokana na wanachokifanya kina Davido, wasanii wenzetu wetu hapa East Africa, Tanzania waweze tunatamani kuona hivi leo mimi nisikie labda msanii kutoka Bongo.
Yeah, kweli. Kimbunga Mchawi kwa mfano.
Kimbunga msanii wako.
Kimbunga Mchawi.
Msanii kutoka Bongo anafanya collab na msanii mkubwa labda kutoka msanii yote mkubwa ambaye anafanya vizuri duniani na pengine yupo kwenye, kama unavyosema, yupo kwenye peak kama sasa hivi Chris ana hit, unajua zile, ana nyimbo kibao zishatoka, ana album yake Indigo kama nilivyosema ameiachia.
Yeah, kweli. Yeah, ni SA. Yeah.
So unaweza kaona ni msanii ambaye bado wa moto sana, ukifanya naye collab hii ni win-win situation kwamba wote mnapata hapa, unaelewa?
Mzee.
Yeye anapata fan base yako, lakini wewe unapata fan base yake vile vile.
Nakumbuka ni na Davido namuona kama P Square kipindi kile unaimba na Rick Ross.
Yeah.
Ya kipindi kile alikuwa na nguvu sana. Ndipo ambapo sasa hivi namuona Davido alipo. Na ukiacha collab na Chris Brown, tegemea collab kubwa nyingine baada ya hii. Kwa sababu nani ambaye labda atakataa kuimba naye?
Kabisa. Kabisa mzee.
Nani labda kama kampata Chris kwa wakati huu?
Bwana, sio mchezo, sio mchezo. Na ukiangalia Davido kama nilivyosema, hata ukipita kwenye Insta story yake mara nyingi sana, muda mwingi sana yupo Marekani by the way. Mwenyewe amekuwa akishare, unajua baadhi mastaa wengi sana yuko nao, ma studio mawapi.
Yeah.
Kwa hiyo naamini pengine milango mingi itaendelea kufunguka, na naumia sana kwa sababu mimi kama nilivyosema natamani kuona pengine hata wasanii wetu wanafika kule, unaelewa.
Wewe acha tu. Naelewa ndugu yangu, naelewa.
So hii kitu inaniumiza sana kuona why Nigerians wanatubeat sisi, ingawa ni Waafrika wenzetu, lakini at least tungekuwa tunajitahidi hata kushindana nao hata kidogo basi, unajua zile.
Yeah, kweli.
Though sio rahisi, lakini kuna namna itakayotufanya at least tutie juhudi, pengine tunaweza tukafikia sehemu nyingine kubwa.
Sema naamini sana kwa Vanessa Mdee. Ipo siku atafanya kitu.
Of course, Vimani, she's doing good. Yeah.
Ipo siku atafanya kitu kikubwa.
Yeah.
Naamini.
Yeah. Na nimeona vile vile Vimani amecomment hapa kwa Chris baada ya kuona hii collab ya yeye na Davido.
Naamini sana. Yeah, kabisa. Lazima, kwani unaachaje kutia maoni hapo?
Sure.
Umeona, lazima uweke mzee.
Sure. Anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya SNS, ufanye hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati, au sio?
Yes.